Maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Eh.
Ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni mkato.
Ndio.
Akawahubiri nukta funga semi.
Ehe.
Alipeleka injili yenye tamko la ushindi nukta.
Ehe. Eh.
Kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao.
Piga wewe. Na leo unatangaziwa kufunguliwa. Aliyekufungia makaburini atakuwa unatembea unafurahi mama, unafurahi baba, unafurahi tena kijana wa kiume unafurahi. Kama unafurahi piga makofi makubwa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Aliwatangazia mateka baada ya kufunguliwa kwao. Ulitekwa leo unafunguliwa. Hata kama usemi amina. Uliwekwa kwenye shimo refu, uliwekwa kwenye shimo refu, lakini kwa Yesu Kristo ndiye Yehova, lile shimo kwake ni dogo. Unatolewa, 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 na nyumba yako inatolewa, na shamba lako linatolewa, na biashara yako inatolewa, na mume wako anatolewa, na mke wako anatolewa, na watoto wako wanatolewa kwenye shimo refu. Wewe unatolewa kwenye shimo, unatolewa makaburini, unatolewa kuzimu pale, unatolewa. Piga makofi makubwa makubwa. Ah, haleluya! Kama sawa, sema sawa. Eh?
Tunahitaji makuhani wa Kristo wasioogopa lolote mkato.
Ndio.
Wapeleke injili sehemu za hatari zilizoshikiliwa na Ibilisi.
Eh, eh.
Kuna vijiji vinahitaji kufikiwa mwaka huu.
Piga makofi. Nimekwambia usiogope. Yesu yupo kwa ajili yako. Baba mzee wa Yesu yupo kwa ajili yako. Ukiona unasukumwa kwenda kutangaza Injili, anza kuchukua hatua, nenda. Unaona unasukumwa kwenda kuwashuhudia watu habari za Yesu Kristo ndiye Yehova, chukua hatua, nenda kashuhudie. Haleluya! Unapowashuhudia watu habari za mzee wa Yesu, na wewe unabarikiwa, na wewe unainuliwa. Unapowashuhudia watu habari ya Jesus Only aliye ndani ya nabii wa kimataifa Baba mzee wa Yesu, wanapokuja hapa akiombea.